Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah. Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea update ambapo update hii inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo ni tukio moja ambalo limecatch attention sana pande za Chato. Ni kwamba kulikuwa kuna nyoka mkubwa sana aina ya chatu ambaye alileta gumzo katika kijiji hicho ambacho kinapatikana huko Chato. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini Tanzania yani TAWA ni kwamba imechukua nyoka huyo mkubwa aina ya chatu aliyeonekana katika kijiji cha Kasala katika kata ya Makurunzi wilayani Chato mkoani Geita. Sasa kwa mujibu wa ofisi ya habari ya afisa wa habari wa halmashauri ya wilaya ya Chato ambaye anafahamika kwa jina la Richard Bagolele ni kwamba amesema kwamba nyoka huyo alipelekwa katika pori la akiba la Kigosi wilayani Kahama kwa ajili ya kuhifadhiwa. Ni kwamba nyoka huyo ameanza kuonekana siku 7 zilizopita, ambapo ni kwamba aligeuka kuwa kivutio kwa wananchi wanaodai kuwa alikuwa ni baraka kwao, ambapo wengi wao walikuwa wakishinda porini wakimtazama huku wakiwa wakimpa vyakula kama vile mbuzi, maji na unga, wakiamini kuwa endapo nyoka huyo atakula na kushiba, basi wao watapata baraka ya mvua na kuongezeka kwa mavuno katika mazao yao. So ni kwamba akizungumza siku ya Jumatano Septemba 11, 2019 ni kwamba amesema kwamba TAWA iliwafuata wataalamu wa nyoka kutoka makumbusho ya Bujora waliofanikisha kumchukua nyoka huyo ambaye alikuwa amekaa katika kichuguu akiwa amelalia mayai takribani 20, ambapo mmoja kati ya wananchi ambao wamefanya mahojiano na vyombo vya habari ni kwamba anayefahamika kwa jina la Bwana Philip Maduhu ni kwamba amesema kwamba nyoka huyo alikuwa ni baraka kwao na halmashauri haikupaswa kabisa kumuondoa. So hicho ni kwamba hicho ndicho kitu ambacho kimehappen huko Chato. Ni kwamba kulikuwa kuna bonge la nyoka ambapo nyoka huyo watu walidhania kwamba ni baraka kwao uwepo wa nyoka huyo, kwa hiyo wakawa wanamhudumia vizuri tu, ikiwemo kumpa chakula, maji na vitu vingine kama hivyo, wakidhani kwamba nyoka huyo kama atakuwa yuko ameshiba na ana afya nzuri, basi itakuwa kwao wao ni baraka na inaweza ikaleta mvua na mazao yakaongezeka. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba mamlaka ya wanyama Tanzania imemchukua nyoka huyo na kumweka katika hifadhi ambayo inafahamika kwa jina la Kigosi huko pande za Kahama. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, lakini hilo ndo lililo happen hivi karibuni huko Chato. Unaweza kudondosha maoni yako na pia vile vile basi hakikisha una subscribe ili uwe karibu na channel yetu, usipitwe na update nyingine kibao zinazotokea pande tofauti tofauti za East Africa na duniani kwa ujumla. That's it, your boys out.